Naam, na wandani wa Rais William Ruto ameanza harakati za kuhamasisha wakazi kujiandaa na ziara yake inayotarajiwa katika eneo la Mlima Kenya wiki ijayo. Rais anatarajiwa kurejea eneo hilo baada ya kukaa nje kwa muda wa miezi 6 kufuatia kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Yanajiri huku wakazi wa Mlima Kenya na viongozi wakieleza maoni tofauti kuhusiana na ziara hiyo ya siku 6. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya kuepuka eneo hilo lenye kura nyingi kwa miezi kadhaa, rais anatarajiwa kuzuru kaunti za Nyandarua, Nyeri, Meru na Tharaka Nithi. Katika ziara hiyo, Ruto anadaiwa kuwa atazindua miradi ya maendeleo huku akijaribu kurejesha imani kwa wakazi kwa serikali yake.
Mount Kenya has gone, is lost as a voting bloc for him. So I believe his main intention will be coming to woo them back to his side. And I believe he'll focus more on developments.
Ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ziara hiyo, rais amekuwa akifanya misururu ya mikutano na washirika wake kutoka mlimani. Jumatatu, Ruto alifanya mkutano na baadhi ya magavana wa Mlima Kenya. Hata hivyo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga hakuhudhuria, huku mbunge wa Mathira Eric Wamumbi akimkashifu Kahiga kwa kukosa kujitokeza.
As Nyeri people, we are very saddened and disappointed in Governor Mutahi Kahiga because when you are called by the head of state, you leave everything else you are attending to and you attend to the meeting called by the head of state.
I got an invite from the Deputy President, and immediately I called him and informed him that it was not possible. I asked the Deputy President if I could send my deputy. When he didn't get back to me, I reached out at around 9 and he told me he would get me an apology, and that is how I missed that meeting.
Wandani wa Ruto katika eneo hili wamethibitisha ziara yake na tayari wameanza kuwahamasisha wafuasi wao kumkaribisha rais, huku wakiwasihi wakazi kujitokeza kwa wingi, kwani atakuwa akileta maendeleo.
So we have so many projects that President is coming to inspect: road projects, water projects, affordable house projects. And we are happy and we are going to receive him because he is going to stay here for a whole week.
Licha ya hayo, washirika wa Gachagua wamemwaga maji baridi katika ziara ya Ruto, wakidai kuwa haitakuwa na tija kwani amelitenga eneo hilo.
When he parted way with Rigathi Gachagua, he also parted the ways with the majority of the people here, the community. And it is upon him to bring them back to himself.
Ziara hii inaambatana na msako ulioshuhudia wandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa katika kamati kuu za seneti na bunge la kitaifa, huku wadadisi wakisema kwamba huenda ziara hii ikawa ni ya kutuliza hasira miongoni mwa wakazi wa eneo hili. Margaret Kimathi, NTV, katika eneo la Mlima Kenya.